Kwa hiyo nikikupa thamini ninachokupa. Hii ni nukta yangu ya kwanza. Na ujue T.R.Msigwa anafuatilia na anarekodi. Unaweza usione na rekodi vipi, lakini ujue na rekodi yako. Na hii imenisaidia kule kote kulipoandaliwa kesi, nilipokwenda nilitoa rekodi. Walishangaa Msigwa amejuaje? Kwa sababu tunajua jambo hili ni jambo zito. Waafrika wenzetu wengi ni akili kuambiwa, choyo na chuki kimewajaa kwenye nafsi zao kuliko maarifa. Na ni rahisi kuwatumikia wengine kwa faida ya hao wengine kuliko wenye maslahi mapana, kwa maana ya ndugu zao. Hawako tayari kusaidia, ila wako tayari kukufungia, wako tayari kukudhibiti kwa sababu hukubaliani nao mawazo. Yaani hawakubali kuwa na mawazo mbadala. Wanapotaka wafikiri wao ndio na wewe ufikiri hivyo. Na sio, msidhani ni Tanzania. Mimi nimetembea katika hizi nchi za Afrika nyingi sana na nimealikwa kwa jambo hili hili la VVU. Ni baadhi wachache na nguvu zao ni ndogo, wanakwambia Msigwa tunaelewa, tunaona. Kwa nukta yangu ya kwanza ilikuwa nukta hiyo. Lakini nukta yangu ya pili ambayo ni mazungumzo yangu mafupi katika siku ya leo, chai ambayo tutaipa jina lake mwezi wa 9 mwishoni, itakuwa na jina maalum. Kwa sasa tunaita chai, imetusogeza sehemu rafiki mno. Maana yake mtu mwenye mistari miwili ana nafasi nzuri zaidi ya kuwa na mstari mmoja, na maana ya mstari mmoja, tafsiri alotengeneza kipimo hicho, maana yake inakupa uhalisia kuwa muhusika damu yake inaashiria kuwa mtu huyu ni positive au inaashiria mtu huyu kuwa ni negative. Imewezekana ni mahaba yako tu, mahaba yako aliye mtoto wa Kimarekani au mtoto kutoka akwambie tumefanya utafiti ya kisayansi ya muda mrefu, tumefanya hivi. Huo ni mtazamo wako, tunakuachia wewe. Lakini tambua lengo ni kufika Kariakoo. Kuna njia Morogoro Road, kuna Kigogo, kuna Palm Beach, kuna njia nyingi zitakufikisha Kariakoo. Kwa hiyo isiwe mtazamo wako wewe kutumia Morogoro Road unataka na mwingine asitumie Kigogo au asitumie njia ya Ilala ile kwenda Kariakoo. Ukifikiri hivyo, maana yake uwezo wako ni mdogo, ubinafsi na choyo kimekutawala kwenye nafsi yako, ndiyo maana maarifa yako ni hafifu. Ni hafifu. Kwa nukta zangu ni mbili, najaribu kusherehesha lakini nukta ni mbili. Nukta ya kwanza, tunaonesha tulichofanya kwa kutumia chai mara 5 kwa siku. Majibu yake ndo hayo, ukienda YouTube utayaona leo. Watu wameshinda hapa tokea asubuhi nyumbani kwangu, tumekuwa nao pamoja, tumekutana saa 12 na saa 11 mwishoni, tumepata majibu yamemfurahisha kila mmoja. Mmoja kati ya hao mwingine kwa vipimo viwili tumepata kwa dakika 20 tumepata takriban 99%, kwa sababu ule mstari umeendelea ukipotea na umebaki sehemu moja katika vipimo vyote viwili. Atayotumia chai hakupata mafanikio kwa siku moja. Siku ya pili asifanye chochote bila kunieleza, asifanye chochote bila kunieleza, ili ni mtu.